Safirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Nimetunukiwa udokta wa heshima kwa kazi ambayo imeonekana nimeifanya chini ya neema ya Mungu, lakini yote haya najua ni kwa neema ya Mungu. Kwa akili ya kibinadamu isingewezekana, lakini kwa sababu ya kazi ambayo wameiona nimeifanya. Unajua, unapofanya kazi unaweza usijue umegusa jamii kwa kiwango gani, lakini baada ya chuo hiki kugundua na kujua nimefanya nini, waliamua kunipa udokta wa heshima, na huu ni wa baraka, na naamini kupitia hili tutaifanya kazi zaidi. Mungu awabariki sana.
Wito wako mkuu?
Wito wangu kwa Watanzania na nje ya Tanzania ni watu tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu hawa watu wasingeiona kazi niliyoifanya wasingeweza kufanya kitu cha namna hii. Na kitu kingine, wito wangu Watanzania tuweze kutambua vipawa na vitu ambavyo Mungu amewapa Watanzania wenzetu, kwa sababu ukiona kama kazi kama hii imekuja kuonekana na watu kutoka nje Amerika, wamekuja kuona ambacho nakifanya Tanzania na wametoa udokta wa heshima. Kwa hiyo pia Watanzania tutambue watu ambao tuko nao na neema ambayo Mungu ameiweka kwao, na tuonyeshe kuzitambua. Kila wakati tutatiana nguvu. Ukiangalia mkuu wa chuo pale ameongea kwamba Afrika watu wengi sana wanavutana chini, na badala ya kuinuana ni vizuri tuinuane, kila mmoja tutafika juu. Hakuna mahali utamshusha mwingine ili wewe upande, wote mtashuka. Lakini tukiinuana kila mmoja utapanda, na aliye juu ndiye anaweza kumvuta aliye chini, lakini ukiwa chini wote hakuna anaweza kumvuta mtu mwingine. Mungu awabariki sana. Changamoto ni nyingi katika huduma kama hii, hata Yesu mwenyewe alikutana nazo. Changamoto ni nyingi, vita, maneno, kuvunjwa moyo, lakini unapokuwa na maono huwezi kuvunjika moyo, utaendelea mbele tu. Kwa hiyo mimi niwatie nguvu watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tuendelee kusonga mbele, hakuna gia ya reverse. Mungu awabariki.